Mwanadamu mwingine anaweza akapita akajua pale pamefunikwa kombe. Sasa kwa imefunikwa mfungaji bora mpaka sasa hivi. Sisi tuna kikosi huko duniani. Marekani ni wa kwanza kivita duniani, wa pili Urusi. Kwa maneno kama sio, unaelewa? Kwa hiyo sisi kuwa watu wa pili kwenye ligi hatujui watu wadogo. Kesho kutwa Jumatano tutajulikana anayechukua kombe nani na anayebaki na mshindi wa pili nani. Lakini nikisema sasa hivi nielezee kikosi changu itakuwa sikitendei haki. Yeah.
Kwa hiyo mjiandae kwa dakika tatu.
Hapa tushakamata kijiti.
Kwa mnatukimbia basi akapeleka na jaki wangu. Hapa tayari. Hapa tayari. Makofia.
Kwa hiyo Mandala unataka kuniambia tarehe 25
Nisikilize, Bimbi napokea simu, mtoni kimya kimya. Waambieni hivyo. Waambie Bimbi Simba amepokea simu, mtoni kimya kimya. Mwanaume anaongea neno moja tu. Tarehe 8 Simba alisema sichezi mechi. Mechi ilikuwepo, mashabiki walikuwepo, watu walipa vingilio na Simba hajaleta timu. Mwenye jeurio Tanzania hamna zaidi ya Simba. Yanga hawezi kugoma mechi. Yanga kagoma mechi. Yanga kagoma. Jibu, Yanga kagoma mechi. Yanga kagoma mechi, unajua kugoma mechi? Mechi kagoma Simba. Yanga mechi ya 184 alishacheza.
Alicheza lini Mandala?
Narudia. Mechi ya namba 184 Yanga alishacheza mechi. FIFA mpaka sasa hivi anaitathmini Yanga timu ya aina gani? Makamu wa rais wa Yanga aliongea pale nyinyi waandishi, alisema mechi sisi tushacheza, hatuitambui tena hii mechi. Uongo bisha nikupela. Kasema hajasema? Na ngoja, kasema Rafiki hajasema? Nakupa hela. Kasemaje? Mechi namba 184 wana Yanga tushaicheza, hatutoitambua, tumetoka kwenye kalenda. Uongo kweli? Jibu uongo. Mwandishi Matumika, uongo kweli? Arafati nyinyi mnamuoji pale kwa Mkapa, alisema mechi namba 184 tushacheza, Yanga haipo. Leo hii wanainadi mechi ipo. Kwa hiyo Yanga mechi namba 184 wanacheza mara mbili. Simba ndio hajacheza namba 184, tunaenda kuicheza tarehe 25.
Umebadilika ghafla Mandala.
Nisikilize, sio kubadilika, sikiliza. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa engineer na tunawafunga.
Wewe uende wa Mandala.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza kodi. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa akae engineer na tunawafunga na Simba anachukua ubingwa. Mnabisha tia hela.
Mandala, tiketi yako tarehe 8 utaitumia wapi sasa?
Narudia tena, tiketi mimi nitafungia hata maandazi. Tiketi nitafungia hata maandazi. Shabiki wa Simba twende hata huyo hataki kuwapa faida. Tunaonyesha jeuri ya mpira. Watu wanatumia nguvu za dola, sisi tunatumia nguvu ya mpira.
Kwa hiyo Mandala wewe hutaki kuisupport timu kwenye mchezo wa dabi?
Sisi sikiliza, Simba sisi sio wajinga. Simba kukaa kimya sio wajinga. Na wewe mjiongeze nyinyi waandishi, mtumie akili. Simba sio mjinga, Simba agomei mechi, Simba anaheshimu. Ndio maana tarehe 15 ilivyogairishwa, Simba hajapeleka timu uwanjani. Tarehe imegairishwa, uongo kweli? Tarehe 8 mechi ilivyogairishwa, Yanga alipeleka timu hajapeleka.
Walipeleka.
Utofauti wa viongozi muone hapa. Tarehe 15 mechi ilivyogairishwa, Simba alipeleka timu. Kwa nini hajapeleka? Wewe jiulize. Kwa sababu mechi imegairishwa. Bodi ya ligi ilivyogairishwa mechi ya tarehe 8, Yanga walienda hajaenda? Walienda kufanya nini? Ile Simba na viongozi wenye akili, diploma, wana knowledge, ile ndio Simba. Tunaenda, timu inaenda uwanjani, mashabiki hatuendi, refa engineer na tunafunga na ubingwa tunachukua. Hakuna timu ya kuzuia Simba kuchukua ubingwa kwenye nchi. Yaani Pacome, Chama, Maxi, Poor player, wachezaji wa daraja la chini. Hauwezi kufananisha na gravity player football kina Mpanzu. Wewe miaka mitatu ya nini? Simba Yanga hajawahi kumfunga Simba ndani ya miaka 8.